Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Soudy Brown Online? Ukisikia pa ujue imekukosa, ila mimi leo nimempata hapa Mheshimiwa Mr. Jongwe aka Sugu. Father, heshima yako kwanza.
Ase poa sana, niko poa sana.
Uko poa? Naweza nikasema karibu tena kwenye game kwa mara nyingine.
Kama vile sikutoka lakini wazungu wenye mwezi wanasema back like I never left. Yeah.
Hivi kizazi kipya New Generation kinajua kwamba wewe Sugu ni kama founder wa Antivirus, na ni kama kweli wewe ni founder wa Antivirus, lengo lako lilikuwa ni lipi la kuanzisha Antivirus?
Ni harakati tu, hiyo ilikuwa ni harakati ya kupigania yale ambayo tulikuwa tunaamini kwamba haendi sawa kwa wakati ule. Yep.
Lengo lako lilifanikiwa, unahisi kuanzisha Antivirus?
Yeah, of course lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa na ndio unaona haya sasa, kwa sababu kabla Antivirus nchi hii hakuna artist ambaye alikuwa analipwa zaidi ya 800,000 kwa show. Hiyo jumbishi kabisa, akipigana akipinduka sarakasi atalipwa milioni 1. Na hivyo ndio vitu, baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tuna hoja zetu tulizokuwa tunachana katika Antivirus kwamba haiwezekani wasanii wanatoka mtoni, kina Fabulous kina nani wanakuja hapa, analipwa dola 300,000, dola 250,000 kwenye stage hiyo, anapanda msanii wa bongo ambaye anashangiliwa zaidi kuliko yule aliyetoka mtoni, lakini yeye kalipwa 400,000 tu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa.
Kwa hiyo unahisi tunachokiona sasa hivi hapa kinaendelea kwenye game ni matunda ya Antivirus?
Mchango, unajua vita haiwi moja, kuna vifaru, kuna infantry, kuna air force. Kwa hiyo vita haiwi na jeshi moja. Kwa hiyo Antivirus ilikuwa ni sehemu, ili play part yake, lakini pia mimi kama waziri kivuli katika miaka 10 nilivyokuwa mbunge nilikuwa waziri kivuli wa masuala yanayohusu sanaa. Kwa wanaofuatilia watajua, au unaweza ukarudi kwenye rekodi. Mara nyingi sana hususan wakati ule waziri akiwa Nchimbi, waziri wa mambo ya sanaa akiwa Nchimbi, tulipitisha mambo mengi sana Nchimbi. Nilikuwa namjengea hoja nyingi sana. Haya mambo yote ya mirabaha, sijui ya radio kulipwa, sijui ya nini, mambo ya wasanii kulipwa vizuri, yote tuliyazungumza kutoka kwenye hoja zangu na Nchimbi akazijibu. Of course zingine alikuwa mle ndani, si unajua siasa. Mle ndani zingine anasema hiyo sijui nini na nini, lakini baadaye anakuita, mnakaa Dodoma hoteli, anakuambia bwana, hebu nieleweshe hii koje, unamuelewesha. Kesho anaenda anaitangaza yeye kama ameifanyia kazi. Mimi nasema kwamba mradi ninachotaka ni hichi kitu kifanyike kwenye game au kifanyike kwenye sanaa. Alhamdulillah.
Okay. Sugu, ukiwa wewe kama father na ukiwa kama legend kwenye game hili hapa, ukiambiwa izungumzie new generation ya sasa hivi utaizungumziaje?
Naizungumzia poa kwa sababu they getting money. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunapigania. Tulikuwa tunapigana kwamba mziki utoe ajira, mziki utoe kipato. Sasa kama sasa hivi una msanii ambaye mkubwa, tunasikia kushakuwa msanii mkubwa, anakuwa na lawyer, ametoa ajira kwa lawyer, anakuwa na daktari, ametoa ajira kwa daktari, anakuwa na mpishi, ametoa ajira kwa mpishi. Ndio kitu tulichokuwa tunataka. Tunataka sasa tu isiwe kwa labda watu wachache, iende sasa iwe kwa watu wengi. Na ndio maana tunatoka kama mfano kutoa nyimbo kama Taita ambazo zinatoa ushuhuda au testimony za mafanikio ili watu wajue kwamba tuendelee kukomaa, mambo yanawezekana.
Hivi Taita, kwa nini Taita? Watu wameshangaa umekuja kwenye game umerudi yani upya, afu Taita, afu mpita mule mule kwenye style ambazo vijana wa sasa hivi wanapita. Walijua labda kwa kuwa ni legend uli stop kidogo, unaweza ukaja na style zile zile za zamani, lakini umechange, umekuja kwenye style hizi ambazo vijana wa sasa hivi wanazifanya pia.
Kama nimekuja kwenye style ya sasa hivi ya vijana, it's a good thing. Ingawa mimi basically nilivyokuwa naandika nyimbo sikufocus vijana wa sasa hivi, nilifocus fan base yangu. Kwa hiyo kwa namna yoyote kama vijana sasa hivi wameielewa, hiyo ni plus na ni kitu kizuri sana. Yep.
Ukisema labda leo Mungu amemchukua Mr. Sugu, kuna nani ambaye unamuona labda amekaa kwenye nafasi yako pale, unaweza ukaona okay, mimi leo nimeondoka, lakini kuna mtu nimemwacha anaweza akawa anasimama nafasi yangu. Msanii ambaye unamuona kwenye rap sasa hivi anaweza akasimama nafasi yako.
Haitakiwi lazima Sugu achukuliwe. Kwanza sitachukuliwa kwa jina la Yesu, nakataa. Hiyo neno linaniambia nikemee kifo. Nakemea mimi na jamaa zangu wote na marafiki zangu na ndugu zangu, nakemea hicho kitu kisitokee kwa jina la Yesu. Lakini pili, ili kuwepo why Sugu atoke ili kuwepo na Sugu mwingine? Kwani kusiwe na Sugu wawili?
Nyuma
Kwani kusiwe na Sugu wawili, Sugu watatu, Sugu wanne, Sugu watano? Na ndio nao yasema kwamba yani isiwe tu Sugu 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 Sugu, isiwe tu fulani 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 fulani. Tunataka tuwe wengi kama ilivyo Nigeria, kama ilivyo kwa Marekani, Wapo kina Dr. Dre, wapo kina Lil Weezy, wako kina sijui Common, wako everybody yuko pale kwa sababu inawezekana. Kwa hivyo
Tuzo zimerudi sasa hivi. Zikitoka categories za tuzo ambazo zimeandaliwa, unahisi labda unaweza kuchukua tuzo gani pale kwenye category ambazo zitakuwa zimeandaliwa?
Hajaandaliwa bado, I don't know. Sijui hata wanatumia vigezo gani kutengeneza hizo category. Sijui hata watakuwa wanatumia vigezo gani kupata washindi. Kwa hiyo siwezi kuzizungumzia kwa saizi, ila kitu kizuri kwa sababu ukikaa bila tuzo ina maana sehemu ya kujipima, na kwenye awards ndio sehemu sahihi kwa ma-artist kuonyesha their glamour, fashion nini ya, ni kitu muhimu sana ukiacha tu kwa wale washindi, lakini tukio lenyewe ni muhimu sana kwa ajili ya game, kwa ajili ya sanaa, kwa ajili ya music. Kwa hiyo ipangwe vizuri, iwe shirikishi, iwe involved, politics ziwe mbali, iwe ni kuhusu mziki na sanaa, itakuwa bomba sana.
Ni kitu gani umekimisi kutoka bungeni?
Kuwakilisha Mbeya, kuwawakilisha wana Mbeya. Yeah.
Hicho tu.
Basi kwenda kuwasemea mle ndani. Hamna kitu kilikuwa kinanipa raha kama hicho. Unajua huko mle ndani umesimama with all authority kwa sababu kuna watu wamekutuma huko nyuma na wamekutuma kwa nguvu na wanakusupport. Hicho kitu nakimisi.
Ongea na kizazi kipya hiki hapa ambacho kimeingia kwenye rasmi kwenye muziki sasa hivi.
They okay. They okay, wazidi kukaza. Usijaribu kuwa fulani. Toa kile kilichokuwa ndani yako, pengine hicho ndio kinachohitajika kwa sasa. Usiseme kwamba nataka nipite humu, nataka nipite kama fulani. Pita kama wewe.
Sio la mwisho mheshimiwa, tukuache siku ya leo ukaendelea na shughuli zako zingine. Hivi kuna madhara gani ya mtoto kulelewa na mzazi wa aina moja? Let's say kalelewa na baba tu au na mama tu, kuna madhara gani?
No, no answer. Sina comment. Yeah, sina comment.
Asante kwa muda wako bwana.
Okay.